Suala matatu hapa. Suala la kwanza kwamba yeye amezaliwa tarehe 25 na atakutoa sadaka kwa ile siku kwamba alhamdulillah amefikia siku aliozaliwa, bado ukali Muislamu, bado uko na afya. Sasa imeafikiana na sikukuu isokuwa Waislamu, yafaa? Suala, wewe watoa ni sikukuu isokuwa Waislamu, watoa ni siku uliozaliwa wewe? Kwani sasa siku ikifikia yeye, mathalan tunene Ijumaa imeafikiana ndio siku ya Fasaka. Fasaka, hiyo fasaka hiyo fiski, yani siku ya kufanya machafu. Imeafikiana ni siku ya Pasaka, au imefikiana ni siku ya, kuna ile siku ya kina Harerama, Deware, sijui Deware ile. Kuna siku hapo usikii Wahindi wanavyopiga mizinga, bu bu, kupigwa mizinga kweli kweli. Sasa wewe usifanye jambo kwamba wewe wafanya kwa ajili ya wao, wewe wafanya kwa ajili yako wewe. Suala lilioko wewe wafanya. Angalia, sisi tumekatazwa kufunga Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa. Nasu sarih, haifai kufunga Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa. Haifai kufunga Ijumaa mosi kwa ajili ya Jumamosi. Mimi nadaiwa sifai kufunga Ijumaa. Nawauliza, nafaa kulipa Ijumaa sifai? Nitakulipa Ijumaa peke yake, nafaa sifai? Sasa Mtume ametukataza kufunga mtu kufunga Ijumaa peke yake, kufunga Ijumaa kama Ijumaa. Tufahamiane Kiswahili jamanini. Kufunga Ijumaa kama Ijumaa haifai, lakini kulipa siku ya Ijumaa, mimi nalipa. Mimi sikufunga Ijumaa kama Ijumaa, mimi nimelipa, imeafiki kulipa kwangu, nataka tu kulipa Ijumaa. Si ulipe siku nyingine, sitaki, nitaka kulipa Ijumaa. Utanikataza? Nipe dalili kuwa sifai kulipa Ijumaa. Sifai kufunga Ijumaa kwa ajili, sifai kufunga Jumamosi kwa ajili ya Jumamosi, lakini kulipa Jumamosi kama Jumamosi hakuna neno. Mimi nalipa, sifungi. Siifungii Jumamosi, mimi naifungia Jumamosi, mimi naifungia Ijumaa. Yani kwa maana, kwa lugha fasaha, hufai kuifungia Jumamosi kama Jumamosi, hufai kuifungia Ijumaa kama Ijumaa. Ijumaa ya Waislamu, Ijumaa si ya Waislamu, lakini sifai kuifungia Ijumaa kama Ijumaa. Madhambi, na nikifunga swaumu yako haisi, ina madhambi kwa hiyo. Sasa wewe hiyo tarehe 25 wafanya kwa ajili ya wao ndo tarehe 25, kwamba wewe ni 25. Tuko hapa, mimi nafanya ni mimi, imeafikiana na wao, lakini mimi hainihusu wao. Sababu nia Mungu akujuao ni nani? Ni wewe. Sasa ina maana mtu afai kufanya harusi siku ya tarehe 25, atakuwa amewafiki wao? Kwani mimi nimefanya kuwafiki wao, nimefanya kuwafiki holiday? Tuko? Yaani wewe siku 25 kula sima na papa, pia usile zizuri zizuri, nini utakuwa umewafikiwa? Alokuambia piga zuri zuri, si ni holiday? Twanga zengea mbuzi siku hiyo, tinda nyumbani kwako. Kuna watu hata ukimwambia bwana nimekuletea mbuzi utinda, kwamba mimi sisherekee Christmas. Kwani nimekwambia sherekea Christmas? Nimekwambia tinda mbuzi tu ule. Nietee mimi, akikuetea. Wallahi. Mwingine kwambia amepewa mbuzi siku ya Christmas, jirani yake si Muislamu amempa mbuzi kutinda, faa kutinda. Kama hutaki nietee mimi. Wewe hutindi kwa ajili ya ile siku, wewe watinda kwa ajili umeletewa kutinda. Tuko? Naam. Kuletewa zawadi siku zile, yeye amekuletea zawadi. Zawadi siku yote mtu akikuletea, lakini yeye amekuletea kwa ajili za, yani ule amekuletea wewe zawadi haswa kwamba leo ni Boxing Day. Mimi si hiyo Boxing Day. Boxing mimi najua ni kule kupigana mangumi. Niambieni hiyo maana Boxing Day nini? Ni kutiana makonde? Siku ya kuleteana zawadi. Basi siku nzuri hiyo. Siku zote unazifanya Boxing Day. Kama kweli Boxing Day maana yake ni kuletewa boxing ndani ya nyumbani, na mimi nieteeni pia. Ha? Yafanyika, asema yafanyika siku ya Christmas. Hii Christmas haswa wao wafanya kwa lengo gani?
Hii Christmas ni siku Yesu amezaliwa. Jamanini Waislamu tuweni makini. Waislamu, masala kwamba imethubutu haikuthubutu sawa, hakuna nafasi ya masala. Masala kuwa je imethubutu haikuthubutu, lakini wewe kama Muislamu wafaa kuwa na furaha ya kuwa Nabii Allah Isa amezaliwa, hufai? Mbona amenijibu ni mtu mmoja? Lakini si kweli siku hiyo, lakini amezaliwa hakuzaliwa? Au wewe huna itikadi kuwa amezaliwa? Sasa kuwa ni kweli si kweli, masala hayako katika tofauti kwamba ni kweli ni yeo au si kweli ni yeo, ni kweli amezaliwa au si kweli amezaliwa. Lakini usishangae ukamwona mtu huwa mkali, yeye kwa mtume wake Muhammad hataki asherekewe, takubali asherekewe Isa huyo? Kwa hiyo mimi sisherekei kwamba wao washerekea. Mimi nina furaha. Mathalan mtu ameniambia happy Christmas. Suala, maana happy Christmas ni nini? Yaani furaha ya kuwa Isa mezaliwa, si ndio maana yake? Sasa wewe makosa gani kumwambia happy Christmas? Ikiwa maana yake, jamanini, mimi nifahamuni vizuri, ikiwa maana ya happy Christmas ni kwamba furahi kwamba Isa amefanya nini? Happy mara mia, happy Christmas mara mia. Mimi nawaambia happy Christmas mara mia. Jamani, tuudhike sisi Isa kwa amezaliwa? Kama lakini si kweli. Na mimi nafurahia hiyo kweli. Kweli lini? Ifanye wewe hiyo kweli? Yeye ameniambia, kwani mimi yeo nikikwambia yeo? Alhamdulillah, na furaha kwa mtume amezaliwa. Naambia lakini hakuzaliwa yeo. Kwani nikifurahikia yeo makosa? Amezaliwa hakuzaliwa? Makosa nkufurahikia kitu kimezaliwa na hakijazaliwa. Mimi ninenapo haiwe ni yakini amezaliwa yeo, nataka ushuhuda. Lakini mimi ninenapo happy Christmas, lile neno happy Christmas namaanisha nafurahia kuwa Nabii Allah Isa amezaliwa. Sasa itakuwa masala. Lakini wao hawaneni happy Christmas kwamba Nabii Allah Isa amezaliwa, wanena kwamba mwana wa Mungu amezaliwa. Wewe waweza kuswala, bwana wewe wakusudia Nabii Allah Isa kama Nabii Allah Isa au Nabii Allah Isa kama mwana wa Mungu, basi swala fupi. Au kama wewe Isa kwako ni mwana wa Mungu, mimi Isa kwangu ni mtume wa Mungu. Wewe usimwambie yeye tu, si wewe yua kwamba yeye aitakidi Isa ni mwana wa Mungu. Wewe usimwambie yeye, lakini yeye akikwambia wewe, wewe mjibu, kwa sababu wewe itikadi yako sio itikadi yake. Angalia, sisi hatukukatazwa kuwajibu wao salamu, sisi tumekatazwa kuanzia wao salamu, lakini hatukukatazwa kuwajibu, kwa sababu kujibu kwetu sio kujibu kwao, kuanza kwetu sio kuanza kwao. Kwa hiyo sisi tusiwaanzie wao, lakini wakituanzia hatukukatazwa sisi kuwafanya nini? Kuwajibu. Sasa yeye akikwambia happy Christmas, wewe una itikadi yako ya happy yako kwa huyo Christmas. Christmas ni mtume. Si mimi nasawirisha, lau ikiwa neno happy Christmas maana yake furaha ya kuzaliwa nani? Isa. Happy mara happy tu. Tuko hapa. Tuko hapa vizuri sana. Tuko hapa. Sasa itakuwa swala lingine. Wakikualika kwenye hizo sherehe zao wafaa kwenda? Sikiza nikwambie, sherehe yoyote ndani yake kuna mtangamano wake na manake watu hawaulizi ile iki ya Christmas. Hiyo hufanywa sherehe za harusi. Waislamu tukafanya, hatufanyi? Mke wangu na mke wa shemeji yangu na mke wa ndugu zangu wote tukawa swafu moja na wote wana lipstick. Sherehe hiyo yafaa Kiislamu? Lakini hatuneni ati kwenye Christmas ndio huwa wakali. Ufaa kwenda kwenye sherehe ya Christmas? Wewe sherehe ya harusi anakuambia wende nani? Ni harusi ngapi za Waislamu zafanywa kwa zavunda Uislamu? Hakuna harusi hizo. Mbona hamujibu Waislamu nyinyi? Lakini hatui wakali hapo. Hungoja mpaka wakati wa Christmas.
Kwenda hiya kwenye sherehe za Christmas. Wewe ndo Christmas waona ni ovu kubwa la Christmas tu. Hizi haya mitangamano watangamanao katika mambo ya Kiislamu baina ya Waislamu wao kwa wao. Mimi na ndugu yangu tu, baba na mama, wake zetu, mke wa ndugu yangu ana lipstick na mke wangu mimi ana lipstick. Mimi namuona mke wa ndugu yangu, ndugu yangu amuona mke wangu. Nani aliyoruhusu katika sharia? Na Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wale walotajwa hafao kumuona mke wako akiwa amejipamba. Umo hapo huko brathako, mbona brathako huonekana? Huneni hilo wewe lako wewe Christmas Christmas ndio limekuchoma mno. Sasa mimi nakupa kaida, sherehe yoyote ambayo itakuwa ina mtangamano baina wanaume na wanawake haifai kwenda, hata kama kusherekea Qur'ani haifai. Jamanini, tufahamu maana mtangamano. Wengine hawafahamu kilima cha mtangamano. Mtangamano kama sisi hapa, kuna walovaa kofia, kuna ambao hawakuvaa kofia, tumetangamana. Lakini lao walovaa kanzu upande hunu, walo ambao hawakuvaa kanzu upande hunu, hiyo haitwi nini? Hunu huitwa ni mkusanyikano. Kuna kukusanyikana na kuna kutangamana. Si umeona hapa kuna walovaa kofia, wasovaa kofia, pamoja tumetangamana. Walovaa kanzu na wasovaa kanzu tumetangamana. Lakini nitakapokusema walovaa kanzu upande hunu, wasovaa kanzu upande hunu, hunu waitwa ni mkusanyikano, hauitwi ni nini? Mtangamano. Manake saa nyingine watu hukosea kunena wamealika muhadhara wanawake na wanaume, sio basi ni mtangamano. Tofauti ya mtangamano na mkusanyikano. Ikiwa wanawake watakuwa kivyao na wanaume kivyao, hono hauitwi ni nini? Tangamano. Na ndio saa nyingine watu huja wakakwambia maulidi pia kuna kutangamana. Ikiwa kuna kutangamana ni haramu, mimi nimekwambia, na hakuna aliyeweka maulidi ya kutangamana. Na ikiwa kunao wasomao hayo ni haramu, yapingwe hayo. Lakini utakuta wanawake kivyao na mwanamume akiwa kuambia wewe mwanamume kubali mawili, ima kavae shuga uketi hapo au toka hapo, sipako. Kwa sababu mkusanyikano haukukatazwa baina wanawake na wanaume. Ilokatazwa ni nini? Kutangamana. Fahamu Kiswahili, kuna kutangamana, kuna na kukusanyikana. Al-ijtimaa wal-ikhtilat. Ikhtilat ni kutangamana, ijtimaa ni kukusanyikana. Kukusanyikana wake na waume haikukatazwa, wake upande wao na waume pia. Huku kukusanyikana iwe ni kwa adabu, sio wanawake wae kama wao tu, wae wasidhihirishe zina. Sasa urongo mahala si pa Waislamu, haitowezekana. Wenyewe watakuonesha na nywele ndefu, wengine watakuonesha na ziuno, wengine watakuonesha na mafiga, wengine watakuonesha na zifua. Haya hayatofaa. Hata kama ni mtangamano, bidi watu tena wasiangalie tena anaitoa muhadhara wala nini, kila mmoja piga chabo kwa adabu, miari shar'i, zipimo za kisharia, tutungane. Kwa hiyo masala ya kuwa je, yafaa mtu kukuletea zawadi siku ya Boxing Day, haina tatizo. Kwani haifai kupokea hidaya tunu kwa aso kwa Muislamu? Nalokwambia aso kwa Muislamu hafai kumpa zawadi? Hakuna katika sharia hiyo, hakuna katika sharia hiyo ya kwamba aso kwa Muislamu hafai kukupa zawadi. Kupa tukua, pokea tu. Kama wewe wafaa kumpa yeye zawadi, haina tatizo. Angalia jamanini, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu. Qist ni zaidi ya uadilifu. Wajua uadilifu na qist, qist ni zaidi ya uadilifu. Yaani mtu akiwa amekudai umsamehe na umwambie bwana, na hizi anzia tena maisha. Uadilifu ni akulipe kile kile. Uadilifu ni kwamba usimuongezee, nilipa kile kile chako. Kristo ni umsamehe haswa. Sasa ipi bora? Kumsamehe au kumwambia nilipa zile zile zangu? Tumeambiwa tuwafanyie waso kwa Waislamu. Haya, tumeambiwa tuwafanyie waso Waislamu. Sasa kiwa umeambiwa umfanyie Kristo, hoyo umekatazwa upokee zawadi kutoka kwake? Wallahi sisi dini tuwaifanya ngumu.
Dini twaifanya ngumu sana. Yao sasa masala watu watapiga mayowe ye, ye. Na kuna watu hata hayatoa nena hayapati. Maovu ni yale ya kwenda watu wakaenda kasherekea sijui beach party. Ehe, hayo ni maovu. Licha nkusherekea Christmas, hata kama nkusherekea kuzaliwa Mtume haifai hayo. Ya kwenda beach party sijui ya kwenda, lakini la mtu amekwambia happy Christmas, maana yake nini? Ni kwamba nafurahi kwa Isa amezaliwa. Wewe wakasirika? Ukasirika wewe kwani Isa kuzaliwa? Wewe kwako makosa Isa kuzaliwa? Happy Christmas tu. Hakuna neno. Usimwandie wewe. Lakini amekwambia happy Christmas. Ikiwa maana yake ni hayo. Mimi nimenena si hayui maana yake, ulisikia tu hilo neno. Mmenifasiria nyinyi. Kama sio mutabeba nyinyi hiyo tafsiri. Mimi sisi kama hiyo tafsiri yake. Eid Milad Masihi kwa Kiarabu, si ndio? Hakuna neno. Mwenyewe alinena iye wasalamun alayya yauma ulitu, bas siku mmezaliwa lini? Ni sawa si sawa, hayo masala mengine. Wajua mimi siji nikikwambia happy Christmas kwamba na mimi nimethibitisha. Mimi nimejibu neno loloniambia. Masala ndiyo siku sio siku, hayo masala mbali. Lakini azaliwe siku atakao kuzaliwa, ni happy si happy? Ni happy. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma kumfanyia maiti sadaqatun jaria yafaa au haifai? Yafaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliliwa na sahaba. Manake haya masala ya ukithiri, kuna baadhi ya watu nena kama mtu hakufanya mwenyewe hafai kufanyiwa. Kiswahili, kama hakufanya mwenyewe hakujifanyia. Sikiza Kiswahili, kama mtu hakufanya mwenyewe hakujifanyia, lakini hakatazwi kufanyiwa. Na dalili ni hii hadithi. Sahaba alikuja kwa Mtume swalla sallam akamwambia, mamangu amekufa na hakuwahi kufanya lolote, na lao angeweza kufanya basi angefukua kisima cha mai. Je, nimfanyie? Mtume akamwambia mfanyie. Kisha akandoa akanena neno lake mashuhuri, afdalu sadaqati saqiyul mai, bora wa sadaka nzuri ni kumnwisha mtu mai. Wakati hono ilikuwa hakuna kitu muhimu kama kufukua kisima. Kwa kisima ndo kitu very important, kama hapa kwetu Mombasa, maana hakuna mai ya serikali. Kwa hiyo kumfanyia mtu sadaka baada ya kuwa yeye amekufa, sadaqatun jaria, waweza kumjengea mzee wako msikiti, waweza. Na haya masala marefu, je, mimi nikimjengea mzazi wangu kwa pesa za haramu atapata thawabu? Hayo masala nayo marefu, iko siku tutayaelezea hukumu yake, hukumu ya kuswali kwenye msikiti. Twajua huyu bwana amejepa senti kisha ndo kufanya kazi huko Ulaya, mejepa kwenye kampuni, mekimbia, mekuya huku, mekuwa kutujengea misikiti. Je, yafaa misikitini? Iko siku yake tutakuya kuyazungumza. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari.